Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Kata ya Kivule, Mheshimiwa Shomvi, nashukuru kwa nafasi hii na meza kuu pamoja na viongozi wa halmashauri kuu ya kata ya Kivule na viongozi wengine pamoja na baraza la utekelezaji la vijana kata ya Kivule. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Napenda kuzungumza maneno machache kwa ajili ya kumwakilisha mwenyekiti wetu na pia mwenyekiti wangu kutoka sehemu ya Magole. Ametuma salamu za msingi sana kuja kwenu vijana na ametamani kuhudhuria kwake hapa, lakini amepata dharura ambayo iko nje ya uwezo wake. Lakini tunawabariki kwa namna ya ajabu kwa sababu mmeonyesha nia na namna mlivyojitoa katika jambo hili la Jumuiya ya Umoja wa Vijana Kata ya Kivule katika kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi hatuadhimishi miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi kwa maneno, tunaadhimisha kwa vitendo, kwa sababu jemedali mkuu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaadhimisha yeye kwa vitendo. Kwa hiyo hata tukitoka hapa tuendelee kuadhimisha shughuli hii kwa vitendo, ama kupanda miti ama kufanya jambo lolote ambalo litaweka historia. Japokuwa tumetoa kufanya historia ambayo ya kukabidhi bendera kwa wenye viti wa mashina. Nikupongeze sana mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Kata ya Kivule, umefanya jambo la msingi sana. Kati ya hayo, Umoja wa Vijana Kata ya Kivule mmekuwa amsha amsha, mko vizuri sana, msonge mbele. Na kutokana na namna hiyo, mumtie moyo mwenyekiti wenu wa Jumuiya ya Vijana, yupo anawategemea nyie na anawatafuta sana nyie kwa sababu ya kusukuma gurudumu hili lisonge mbele. Lakini awali ya yote pia nikumbuke kuzungumzia swala la uchaguzi mwaka 2024 na pia mwaka 2025. Katika jumuiya ya vijana ndiyo chachu kubwa ya kufanya Chama cha Mapinduzi kisimame imara. Tunawategemea sana katika uchaguzi wa mwaka 2024 kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwa imara bila kuwa na jumuiya ya vijana iliyokuwa imara. CCM oye! Kwa hiyo kutokana na maneno hayo basi niwaombe na niwasihi, sisi kama wakurugenzi wa uchaguzi mwaka 2024, makatibu wote tunawategemea jumuiya ya vijana kwa kishindo kikubwa sana. Nyie ndio mtakaotupa ushindi wa uhakika, kwa sababu nyie ndio tunawategemea kama wachunguzi, kama wapelelezi, mkisaidiana na makatibu wetu wenezi kukijenga Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kutokana na maneno hayo basi nishukuru kwa katibu wa vijana Ponera kunipatia nafasi hii, na mimi niseme asante sana na Mungu akubariki.
Tawi la Kivule Mashariki ambaye ametokana ndio jumuiya moja vijana kata ya Kivule na anafanya kazi nzuri sana ambayo tunaamini kwa vijana tukipewa madaraka tunaweza. Karibu sana katibu uweze kuzungumza na hadhara hii.
Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Kata ya Kivule, wajumbe wa kamati ya siasa, wajumbe wa baraza kata ya Kivule, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kivule, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kivule Mashariki. Yuko kazini lakini yuko pamoja nasi. Tulikuwa naye kimwili, hatukuwa naye, tulikuwa naye kiroho. Tuko naye toka juzi, tunashirikiana naye kwa kila hatua. Anawapongeza sana jumuiya ya vijana, mwenyekiti, kwa namna walivyopambana kufanikisha jambo hili. Lakini na mambo mawili nizungumze na jumuiya ya vijana. Jumuiya ya vijana ambayo ni tegemezi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kivule, sijaona umahiri wenu hata kidogo, na sifa ya kuitwa umoja wa vijana hamna. Leo katibu anakuja hapa anasema tunaomba radhi, sijui kufanyaje kufanyaje. Ni maneno ambayo hayana mashiko na hukupaswa uyazungumze mbele ya wakurugenzi wa uchaguzi na viongozi wa chama waliokuwepo hapa.
Hili ni jambo la umoja wa vijana, sio jambo la chama. Tuliamua kama viongozi wa chama kushikamana kwa pamoja kuwaunga mkono vijana tusije tukaaibika. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia viongozi wa chama walivyosimama, ndo hatua imefikia hivyo. Tungeamua na sisi kukaa nyuma ingekuwaje? Toka juzi tuko hapa, wanaitishwa vikao na mwenyekiti wao mmoja wa vijana kata hawahudhurii. Mnaleta mzaha na huu sio wakati wa mzaha. Mwenyekiti wa vijana wa Kivulio Mashariki, naomba usimame ndugu yangu. Mimi nikuombe na sikuombe na kuagiza. Nahitaji barua kutoka kwenu inayoelezea sababu ya msingi kuto kuhudhuria vijana na nyinyi viongozi katika jambo hili la umoja wa vijana. Na kama hiyo barua haitokuja, na kuhakikisha taarifa zangu utazipata, kwa sababu hapo tunatakiwa tujitathmini kama sisi vijana tunaweza kwenda kukabiliana na uchaguzi wa serikali ya mtaa 2024. Je, hiyo nafasi uliokuwa nayo inakutosha? Na kama hakuitoshi, unatakiwa ujitathmini hivi sasa hivi. Niwaombe walezi wenzangu wote wa jumuiya, twendeni tukalisimamie hili, kwa sababu tayari ukicheka na mbwa utaingia naye msikitini. Leo tumeingia naye msikitini na matokeo tumeyaona. Na kama matokeo tumeyaona, sisi kama walezi, kama majukumu yamewashinda, andikeni barua za kuachia nafasi, tuweke watu watakaoweza kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kukaa na viongozi, kijana mheshimiwa mwenyekiti anabembelezwa, haiwezekani. Kijana unabembelezwa, unapewa taarifa atakiwa tukutane saa 2, unakuja saa 5. Mwenyekiti anabeba viti, wewe mjumbe wa baraza kata upo tu. Hatuwezi kuwa na design ya jumuiya kama hiyo. Sisemei matawi mengine, lakini hatua za kinidhamu ndani ya tawi langu Kivule Mashariki nitazichukua ipasavyo na taarifa utazipata. Tunataka kwenda kupata ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka tukashinde mitaa yote minne iingie Chama cha Mapinduzi, lakini hatuwezi kushinda tukiwa na viongozi wa vijana wa design kama hii. Kwa hayo machache, niwapongeze sana viongozi wa kata namna kupambana, lakini tujue kabisa tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 47 kufanya uchaguzi kiuadilifu, kufanya uchaguzi kiuadilifu. Hamjasoma kauli mbiu ambayo tayari ishatoka. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, jumuiya hii imekufia mikononi mwako, na sisi kama walezi tutakwenda tena kwenye jumuiya ya UWT kesho Bomba Mbili. Hatua tutazichukua kwa jumuiya zote kwa ambao hawatoshiriki kikamilifu kwenye matukio ya Chama cha Mapinduzi. Hatuna matukio mengine ya Chama cha Mapinduzi zaidi ya haya, kwenda kukiimarisha Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Baada ya kusema hayo, maana nikipewa mic hapa itakuwa mtihani. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Katibu.
Kwa mwenyekiti, karibu ongee na hadhara hii.
Asante sana. CCM oye! CCM oye! Viva vijana, viva! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mwenyekiti wa CCM, Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana, itifaki imezingatiwa. Swali lililoniuliza katibu wa vijana kidogo lilinitikisa, ndio maana nikafikiria kichwani nianze kusema nini. Viongozi wangu wote wa vijana wana udhuru, Wamepigwa na hili homa ya macho hii. Sasa mimi leo nikamwambia vijana msije mkatuambukiza nyinyi, kaeni. Kwa mimi ndio nimewaruhusu mheshimiwa, wasije kutuletea contact. Kwa hiyo nimesimama hapa kwanza kuwapongezeni wote mliojitahidi kuhudhuria, pamoja na dada Bugatti hapa amekuja na macho yake, lakini mimi nimekaa naye mbali kidogo ili asinirushie. Kwa hiyo vijana, mimi nimesimama hapa kwanza nikivuta fikira CCM ilipozaliwa, mimi nilikuwa darasa la 6 mwaka 77. Nilikuwa kamanda wa chipukizi wa wilaya. Kwa hiyo sisi tulicheza gwaride, mimi nilikuwa kamanda wa gwaride lile. Wakati huo kinazaliwa chama, sisi tulikuwa hatujui kinazaliwa kitu gani, tuliambiwa tu subirini kitazaliwa chama. Kwa hiyo wakati wale wawili wako leba ndio tukaletewa CCM. Kwa hiyo CCM ilipokuwa inazaliwa mimi nilikuwa chipukizi. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwauliza vijana. Kuna wakati nilisikia kuna uchaguzi wa chipukizi, lakini vijana nashangaa hao chipukizi kwanza taarifa hiyo wanayo kuzaliwa kwa CCM. Kwa hiyo vijana mmejipendelea wenyewe, mmeanzisha chipukizi wakati chipukizi haijui lolote kuhusu CCM. Nadhani chipukizi ndio itatufanya CCM tuwepo mpaka leo. Mimi nilikuwa chipukizi wa CCM, ndio maana leo ndio mwenyekiti wa CCM wa tawi. Kwa hiyo CCM mimi naijua, na ukiisemea tu umenigusa kwenye jicho. Wakati tuko kwenye Kigoma, kuna kijana mmoja alipita akasema, nyinyi CCM bwana, hata sukari siku hizi hatunywi chai sisi, asubuhi tunakula ugali. Nikamwambia sikiliza, hizi mvua hizi we hujaziona? Mvua zinadondosha majumba, mvua zinadondosha madaraja, we mua utakuwepo mvua ikipita eh? Kwa hiyo mimi nikaitetea CCM. Kwa hiyo hapa tulipo ndugu zangu, kama hivyo uchaguzi upo unakuja, wanasema mwaka 2024, mimi nasema ni mwaka huu uchaguzi upo. Kwa hiyo tusimame kuhakikisha CCM sio inashinda, inachukua madaraka. Sisi ni washindi tu, tunashinda. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, hii ni shughuli yenu, na sisi watu wazima ndio tumekuja kusherehesha. Ilikuwa nyinyi ndio mjimwae mwae, zinapigwa nyimbo za CCM hapo mmekaa tu nyinyi itakiwa nyinyi ndio shughuli yenu bwana eh. Kwa hiyo ya kwangu nikiwa mwenyekiti wa CCM tawi la Forest, ndio hayo ndugu zangu, tushirikiane tuhakikishe kwamba CCM kwa kila hali tunachukua mwenyekiti wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi unaokuja madiwani, wabunge na Mama Samia arudi madarakani. Maana sio arudi awepo madarakani. CCM oye! Viva CCM, viva UVCCM, viva! Viva vijana, viva!
Yeah, wengine bado hamjasema, naomba wote tusimame jukwaa hilo. CCM oye! Viva vijana, viva! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui apigwe! Tukimpiga mapema. Asante sana, naomba mkae chini.
Viva vijana, viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jumuiya ya wazazi oye! Kwanza niwashukuru sana vijana wote ambao mmeshiriki katika zoezi hili ambalo limefanyika leo, ila nisikitike kwamba mimi nimetumwa. Kwanza nitoe uzuri wa mwenyekiti wangu na katibu wangu ambaye yupo mkoani kwa mambo mengine ya kiutendaji. Mwenyekiti yupo kikazi, lakini niwakilisha, ilikuwa ni mimi na Ema, lakini Ema amepata shida kidogo.
Ila nisikitike kwamba sina majibu ya kujibu kwamba nilichokituma kwa nitakipeleka kama kilivyo. Niseme kitu kimoja, na mwenyekiti wa kata wa Umoja wa Vijana unisikie. Naomba tukimaliza, niwashe mic. Where are mic? Ipo sawa? Haya, washa mama amerudi kumbe. Hey, hey. Wazazi oye! Kuna umuhimu wa kuitwa mzazi. Ndio mjue kwamba wazazi tuna nguvu. Ila nitoe agizo nikiwa kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa wazazi wa kata ya Kivule kwa mwenyekiti wa kata. Naomba tukimaliza miaka kuadhimisha hii miaka ya Chama cha Mapinduzi, mniitishie halmashauri ya umoja wa vijana wa kata ya Kivule. Nitakuja na mwenyekiti wangu na katibu na ema wangu na kamati yangu yote ya umoja wa utekelezaji wa kamati ya wazazi, tuulizane kuna shida gani kwenye jumuiya ya wazazi. Sisi ni wazazi, jumuiya ya vijana. Sisi ni wazazi, tunao jukumu la kuzilea jumuiya zote zinazotuzunguka. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani leo tukaongea na watu 7 au 10 ikiwa najua kwenye jumuiya ya umoja wa vijana tuna vijana wanaofika, tukipunguza uongo, hata 500. Tungewakosa tungepata hata 200. Nasema nikiwa na masikitiko sana kwa sababu nimeitumikia jumuiya ya umoja wa vijana ndani ya miaka 10. Naijua vizuri, naitambua vizuri. Kwa hiyo tusiwahukumu sana mwenyekiti na katibu, na kuomba tena, na kuomba tena na tena. Naipenda sana hii jumuiya kwa sababu jumuiya ya umoja wa vijana ndio jumuiya pekee ambayo ina uwezo wa kukinua Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tusipoiweka sawa ikakuwa imara, itakuwa kuna shida. Mimi yangu ni machache tu ambayo nimewaambia. Mwenyekiti yupo kikazi, katibu yupo mkoani, Emma ametoa sababu zake za msingi, leo ana kazi, nimekuja mimi. Ila niwaombe, nataka baraza la umoja wa vijana, nitagharamikia mimi kila kitu. Nalitaka baraza la umoja wa vijana niongee nalo, nijue kuna shida gani, tuongee ndani ya baraza, sio mbele ya halaiki kama hivi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Vijana.
Ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji nchini kwetu kufika. Demokrasia, siasa ya kuridhisha, biashara bora zinauzika, zinaenda.
Kamata kidogo DJ, kamata kidogo. Karibu sana mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kutoka tawi la Kerezange ambaye ni mwenyekiti wetu mwenyeji wa eneo hili. Karibu sana uongee na wajumbe wenzio wa baraza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Katibu. CCM oye! Viva vijana viva! Asante sana meza kuu, mwenyekiti wa vijana kata ya Kivule ndugu Juma Waziri Shombi. Asante sana baraza la umoja wa vijana kata ya Kivule. Asante sana halmashauri kuu ya kata ya Kivule. Karibuni sana Kerezange. Kwa majina naitwa Amina Mbegu Rashid, mwenyekiti wa vijana tawi la Kerezange. Kwa kipekee naomba nikuombe radhi ndugu yangu mwenyekiti wa vijana kata ya Kivule, kaka yangu Juma Waziri Shombi. Kiuhalisia hatukupenda vijana kuwa hivi. Tumepambana sana kadri ya uwezo wetu, lakini hali ya leo imekuwa si nzuri sana kutokana Na majukumu ya leo jinsi yalivyo, wanafunzi wengi wameenda mashuleni, na unajua kabisa jumuiya yetu wengi ni wanafunzi, waliokuwa wengi ni wanafunzi. Kwa hali hiyo tumeshindwa kuwapata, lakini tunaomba wakati mwingine pia ikipendekezwa kufanya tukio kama hili, basi iwe siku ya wikendi. Tunaomba sana na naomba tusamehe sana. Ndugu zangu, mmoja wa vijana kata ya Kivule, sisi hatuna shida. Changamoto iliyokuwa leo haiwezi kututenganisha na jumuiya yetu. Asanteni sana, karibuni sana Kerezange.
Asante sana mwenyekiti wa umoja wa vijana kutoka Wakati huo naomba kokote aliko msanii wetu Masanja Gauna, anza kupasha pasha kidogo, jiandae kwa ajili ya kupiga jimbo lako moja takatifu. Naomba sasa, kwa sababu tuko wachache sana, naomba mjumbe wa kamati ya utekelezaji kata ya Kivule kaka Medi kwa dakika chache uweze kuzungumza. Muda huo Masanja anaweka mambo vizuri. Muda huo pia tunasogeza sogeza mwenyekiti mwenye dhamana ya jumuiya ya vijana wilaya ya Ilala Juma Mizungu yuko njiani anakaribia katika viunga hivi. Kwa hiyo naye atakuwepo pamoja nasi sekunde chache. Ndugu mjumbe wa kamati ya utekelezaji, karibu uzungumze.
Asante wajumbe wa halmashauri kuu ya kata ya Kivule. Asante ndugu wajumbe wa baraza la umoja wa vijana kata bingwa kata ya Kivule. Asante ndugu katibu wa umoja wa vijana kata hii ya Kivule. Asante wajumbe wa serikali ya mtaa wanaotuwakilisha katika mitaa yetu minne ya kata ya Kivule. Lakini kipekee nimshukuru mwenyekiti wa umoja wa vijana kata yetu ya Kivule, ndugu yangu kaka yangu Juma Waziri Shombi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viva vijana, viva! CCM oye! Adui apigwe adui. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha uzima na afya, kwa kufanikisha jambo kubwa la kusherehekea miaka 47 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Kwanza tujipongeze sisi sote ambao tulofanikisha hili jambo. Ni jambo kubwa, ni jambo la kihistoria. Kuna wale ambao mwaka jana tulikuwepo pamoja, lakini mwaka huu hatukuwa pamoja. Kama umoja wa vijana wa CCM kata ya Kivule, tunawashukuru sana kwa watu wote kuweza kuhudhuria. Lakini vijana wenzangu, nimesikia changamoto ni nyingi. Watu wanazungumza kwamba leo ni siku ya kazi, vijana wana sababu. Jamani, sisi tunajuana, tuseme ukweli. Vijana ndiyo nguvu la taifa letu, lakini tumekuwa wazito kutimiza majukumu yetu. Tulifanikiwa kufanya ziara, tulishuka katika matawi yote 12, lakini ni msiba. Ndugu makatibu wa chama na walezi wa umoja wa vijana wa jumuiya zenu, kaeni na vijana wenu. Imekuwa ni changamoto. Leo unaweza ukashuka tawini, kamati ya utekelezaji kwa kuta shida.
Naongea kwa uchungu, naumia kama kijana. Leo tunahangaika, unajiuliza swali, nani nimchukue? Kijana gani anafaa? Ukienda ukimuuliza kijana, hafanyi ziara, hakuna wajumbe wa baraza wa tawi, wengine wanaekana mahamasa tu ili mradi. Unakuta changamoto ni kubwa, hatutafika. Tuna uchaguzi wa serikali ya mtaa kwa mwaka 2024, lakini tuna uchaguzi mkubwa wa 2025 mpaka na 30. Sisi kama vijana tujiulize, tumejipanga vipi? Ikiwa hivi tunaleta sababu ya kwamba leo ni siku ya kazi, vijana wameshindwa kuja, je, tukianza mbilinge mbilinge zile za uchaguzi tutaleta sababu gani? Kweli iwe siku ya kazi useme unashindwa kuja kwa sababu mtu kaenda shule mwingine. Tunataka useme jamani, kweli vijana wote wa matawi 12 wanasoma? Lazima tuwe wa kweli. Nakumbuka kakaangu aliwahi kuniambia Shomvi, akasema bora ya ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Bora tuambiane ukweli. Vijana ndiyo tanuri lokuoka viongozi. Lakini leo wewe mwenyekiti, wewe katibu, unaoka vipi viongozi wako katika umoja wa vijana? Kama leo katibu au mwenyekiti unashindwa kuelewa majukumu yako, vipi ambao utakaoongoza huko chini? Tumepata mwenyekiti wa umoja wa vijana mwenye busara, mwenyekiti ambaye anaongoza jumuiya yake vizuri. Binafsi najivunia sana kupata mwenyekiti kama huyu. Nachota mengi kwake kakaangu, busara nyingi sana nachota kwake. Lakini umoja wa vijana umoja wa vijana munatuangusha sana. Leo tutakaa tutajivunia kata ya Kivule, katika kata 36 za wilaya ya Ilala, umoja wa vijana kata ya Kivule tulipata certificate ya uongozi bora. Leo tutajivunia certificate ya uongozi bora ikiwa matawini kwetu kuna msiba. Vijana ni wahusie, naongea kwa uchungu, naumia. Kama tuliomba dhamana, hakuna mtu ambaye alochukua fomu na kugombewa katika uongozi mwenyewe aliona anatosha na anafaa, basi twende tukafanye kazi, twende tukatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tusikae tukalaumu viongozi wa juu hivi na hivi na hivi. Tusiwape wakati mgumu viongozi wenu, msiwape wakati mgumu walezi wenu. Ndugu yangu kaongea Bakari Ndege, kasema tukae tuangalie nini ambacho tunapaswa tufanye. Vijana, mimi sina mengi ya kusema. Waarabu wanasema khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno mafupi lakini yenye kueleweka. Baada ya kusema haya, mimi ni washukuru sana kwa kuweza kufika, lakini pia tujitokeze kwa wingi katika kuendeleza sherehe yetu katika mtaa wa Bomba Mbili. Baada ya kusema hayo, nawapenda sana. CCM oye! Viva vijana, viva!
Kwa muda huu wa miaka miwili imejenga vyumba 19 vyenye thamani ya shilingi milioni 380. Lakini kuna ujenzi pale kwenye shule ya msingi Misitu wa matundu ya vyoo, lakini kwenye miundombinu ya barabara Wakati Chama cha Mapinduzi unaopokea mtaa mwaka 2017, nyinyi mtakuwa bado mlikuwa vijana na mlikuwa mnaona barabara yetu hii kuu ilikuwa na madimbwi, lakini kwa sasa hivi barabara hii imebadilika na ina rangi nyeusi. Kwa hiyo imejengwa kwa kiwango cha rangi. Kwa hiyo kwetu sisi Kerezange tunaye ya kuzungumza, na nyie vijana muwe mabalozi mkayazungumze haya bila aibu, pale kule tulikotoka na hapa tulipofikia, na mambo mazuri yanaendelea kuja. Lakini tunasema kwenye swala la miundombinu, mmejenga vivuko. Kuna kivuko cha misitu, kuna kivuko cha Zawadi,